Ikiwa zimesalia siku 4 tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali ya Mlima Kenya walikusanyika na kufanya matambiko katika kaunti ya Nyeri ili kufanya maombi maalum vilevile ya kuliombea taifa kuwe na amani hapa nchini. Carol Nderi anaarifu zaidi.
Utulivu wa msitu wa Mlima Kenya ulikatizwa hii leo na shughuli za baraza la wazee. Wazee hawa walio na heshima zao kama viongozi wa jamii wakajiandaa kwa tambiko mahususi la kulitakasa taifa la Kenya na kuombea Wakenya wadumishe amani, upendo na utangamano siku 4 tu kabla ya uchaguzi.
Gwĩtwo gatitika ĩrĩa ĩgũtitika mathĩna ma bũrũri ũyũ ma kĩroho.
Kwa shughuli hii iliyo na msingi uliotwikwa ndani ya itikadi na desturi za jamii, kondoo huyu alikuwepo hapa akingoja hatima yake. Zana za utakaso kama vile pembe na kata zikiwa tayari.
Kata huwekwa maji ambayo hutakasa yeyote ambaye atahusika katika ibada hii. Kwanza ni lazima aoshe mikono yake au anawe mikono, hilo likithibitisha kwamba yeye hahusiki na hatahusika na mapepo.
Hapa wanawake hawaruhusiwi kamwe. Licha ya kazi yangu ya wanahabari, niliruhusiwa tu kuwahoji wahusika kabla ya sherehe rasmi kuanza.
Wamama wako mstari wa mbele kudumiza amani, kwa ajili hawa ndio wanaozaa watoto, hawa ndio wanaojua uchungu ya watoto. Na wakati watoto wanapigana, kama mimi mama mzazi nakaa kwa hali ya huzuni sana.
Kĩũmũndũ na ũrĩa ũngĩkorwo umanĩte na ngomi,
Naye kondoo kazi yake ipi? La hasha, si wa kuchinjwa.
nĩkĩo twarehe maũru macio mothe matitikwo,
Wazee baada ya maombi wanatakasa dhambi za dunia kwa kondoo huyu.
tũgwĩkĩra maũru
Baada ya hapo anafungwa sehemu zote za mwili palipo na shimo na kisha kuachiliwa kwenda kichakani. Hii ni ishara kwamba amebeba maovu yote na atayapeleka mbali na binadamu.
kama ni mapepo, wivu, fitina, mapropaganda, hiyo yote ndio tumeweka katika tumbo la mbuzi, halafu tukafunga kudhihirisha kwamba hawezi kutoka. Sasa mbuzi tena ni lazima asukumwe apelekwe katika msitu, waondoke karibu na watu.
Tũtũũre tũrĩ ũmwe thĩinĩ waku ta ũrĩa.
Cha msingi ni kwamba wanawasisitizia Wakenya kudumisha amani, ikiwa ni pamoja na kumwomba Maulana kuikumbuka Kenya. Carol Nderi, KTN, msitu wa Mlima Kenya.